Okay, tunaona Tulia Trust Marathon inazidi kuendelea huko Mbeya. Siku jana ilifanyika vizuri sana na tuliona mitandaoni vitu vikitrend, lakini pia kipindi wakiwa wanaendelea tuliona huba zito kati ya Diamond pamoja na Zuchu. Anyie endeleeni kuongea, lakini penzi la wenyewe halivunjiki. Mtaongea sana, mtajaribu kuwatenganisha, lakini wao wanapendana. Tumeona mapicha ya wakiwa katika malavidavi kubusiana na kutupostia, tutakoma mbona wambea. Anyway, lakini pia tumeona Rayvanny pamoja na Abby Chams Divoice wakiongozana nao katika Tulia Trust Marathon ambayo inaendelea kufanyika huko mjini Mbeya. Tumemwona Rayvanny pamoja na Abby Chams Divoice. Sasa swali ambalo tunajiuliza sisi wadau wa muziki lakini pia mashabiki wa Abby Chams, ama Abby Chams anataka kusainiwa WCB kwa sababu tunamuona ndo msanii pekee ambaye ameteuliwa katika tuzo za kiinternational duniani za BET, za BET, ama unaweza ukaziita BET, mimi napenda kuziita BET. Kwa hiyo labda wanajaribu kujisogeza karibu karibu ili na Zuchu kidogo aingie katika upande fulani. Anyway, tumeona ukaribu wao umezidi sana baada ya kumuona Abby Chams ameingia, amekuwa nominated katika tuzo hizo. Hatujui, lakini wewe pia unaweza ukatoa maoni yako, ni nini kitakachoendelea, ama tu ni wameenda kwenye marathon. Abby Chams kaamua tu kwenda kwenye marathon kwa ajili ya kusupport marathon, vitu kama hizo. Lakini swali lingine tunalojiuliza, hivi kwa nini Rayvanny hataki kukaa mbali na Diamond? Is like bado yupo ndani ya Wasafi. Ina maana hawezi kujitegemea yeye peke yake. Kila atakapokuwa Diamond most of the time na yeye yuko nyuma nyuma. Anyway, labda anampenda sana bosi wake, kama alivyosema kwamba Diamond pamoja na Harmonize ni macho, hawezi kuchagua mmoja wapo. Mimi ninayo hayo machache. Endelea kudondosha comment, subscribe, utufollow, ulike, utakuwa umetisha zaidi. Niite Jojo TZ, tukutane baadaye.